Mnapokuwa na kiongozi mnayefanana kwa kila kitu, kiongozi anayejua maisha yenu ni lazima mfanane naye. Kiongozi anayepaswa kuendesha Rorya hii lazima mfanane naye kwenye kila jambo. Mimi nimefanana na nyinyi, ninajua shida zenu, najua mlipo, najua mnakokwenda, na kila nikisimama ndani ya bunge nimesimama nikizungumza changamoto zenu kwa sababu ninazifahamu, nimeishi nazo, nimezaliwa nazo. Wajibu wangu kama mbunge ni kuhakikisha tunazipunguza na tunaonesha njia wale wananchi walionichagua. Miaka yangu mitano, ndugu zangu wananchi wa Rorya, nimefanya kazi kubwa, nimejituma kwa umahiri na sijawahi kupumzika ndani ya miaka mitano. Hata kunenepa kwangu imekuwa ni shida, nyinyi ni mashahidi, mwili wangu ni ule ule tu. Nikiongezeka sana naongezeka kichwa, ni kwa sababu nimeamua kushughulika na umaskini wa wananchi wa Rorya. Mimi ni ndugu yenu, sijawahi kuwabagua ndugu zangu wananchi. Leo nimerudi kwenye jukwaa hili kuwaomba kwa unyenyekevu mkubwa, kwa heshima mlionipa, nimekuja kusimama hapa kuwaomba mambo kadhaa. La kwanza, ndugu zangu wananchi, mapenzi tuliopewa na Daktari Samia, mahaba mnaoniambia mimi nimefanya kwa miaka yangu mitano, bila Mama Samia mimi sio kitu. Shirati hapa mlikuwa na changamoto ya maji. Aliyetatua changamoto hizo, pamoja na kwamba mnamjua mbunge mwakilishi wenu, aliyeleta fedha ni Daktari Samia. Zaidi ya milioni 900 ziko hapa kwenye kutekeleza mradi wa maji. Tumepata milioni 900 hapa kwenye utekelezaji wa maji. Lakini wilaya nzima mpaka ninapozungumza na nyinyi tumeenda bilioni 12 kwenye sekta ya maji. Mama ametupa. Ukilinganisha na miaka ya nyuma, hatujawahi kupata kwenye sekta ya maji fedha isiyozidi bilioni 4. Mama ametupa mara tatu ya fedha ile, na miradi maeneo mbalimbali imeanza. Ndugu zangu wananchi wa Rorya, mnyonge mnyongeni, niliwahi kuambia haki yake mpeni, si ndio ukweli? Kwenye sekta ya elimu ninapowaambia, ninapozungumza na nyinyi, mmeona tulikuwa na shida ya madarasa. Watoto wetu hawa, ndugu zangu, hawakuwa na ada, mama ameingia ndani yake. Tulikuwa na uhaba wa shule. Hapa leo tunapozungumza mmejengewa bweni pale, na tunaelekea kufanya mpango mkakati kupata shule hapa Mkoma ya kidato cha 5 na kidato cha 6, kwa sababu mama ameshatupa fedha hizi kwenye kiwango cha elimu zaidi ya bilioni 12 mama ametupa kwenye kiwango cha elimu. Pigieni makofi mengi sana. Wakati naingia miaka ya nyuma tulikuwa hatujawahi kupata kwenye elimu zaidi ya bilioni 3. Mama huyu mnyonge huyu anayeishi na changamoto zenu, kwa sababu ni mwanamama, na mnavyojua mwanamke siku zote ndo anaishi na changamoto za watu. Niwaombe twende tukapige kura tarehe 29, ndugu zangu. Leo kwenye miundombinu ya barabara, madaraja, nazungumza na nyinyi leo, nawaambia mama ametupa fedha ya ujenzi wa madaraja 8. Upande wa TARURA, kwa maana barabara na miundombinu, tumepata zaidi ya bilioni 8. Wakati wa nyuma kabla yangu na kabla ya Dr. Samia hatukuwahi kupata zaidi ya bilioni 3 kwenye upande wa barabara. Mama ametujengea madaraja, amejenga madaraja mto Mori, mto Amaya, amejenga daraja la mto Ndoche, amejenga daraja la mto Okoaki pale, na sasa Nyatorogo anajengewa daraja. Na bado nyinyi amekwenda kuwekeza kwenye miundombinu, ameridhia mwana mama huyu lami ianze kujengwa hii ya Utegi kuja Shirati, na ameridhia lami ile inaanza kujengewa hapa Shirati. Nani kama mama?
Hiyo Oktoba CCM tunaipa.
Rorya oye! Barabara hii ya lami tumeiomba kwa miaka nenda rudi, ndugu zangu. Mama ndiyo aliyeamua, na sio barabara hii peke yake, amewekeza fedha ya ujenzi sasa wa kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara kadhaa. Watu wanaotoka kule Komuge Kuruya kwenda mpaka Kinesi, mama ameweka fedha, unafanyika upembuzi wa kinifu na ujenzi wa lami utaanza. Barabara yetu hii ya huku Kogaja, mama ameweka fedha, unaanza upembuzi yakinifu na imetajwa kwenye ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Nani kama mama, ndugu zangu? Ni kuendelea kuboresha sekta ya maji na sekta ya umeme kwenye vitongoji ambavyo havina umeme. Nimewahi nikilisema hili. Leo Mama Samia ametupa mradi wa bilioni 132 wa maji. Tenki linaendelea kujengwa pale Mlima Rorya ambao linakwenda kutatua changamoto kubwa ya maji. Bwana mama ametupa bilioni 132 na watu wako site wanajenga. Malengo yetu ni nini? Rorya oye! Tunatamani mradi ule ukikamilika tusambaze maji kwenye maeneo mengi ili tutatue changamoto ya maji kwenye vijiji vyetu na kwenye mitaa yetu. Lakini sio hivyo tu, ninapeleka pendekezo la kuboresha na kuimarisha mradi wa maji wa hapa Shirati, kwa sababu mradi wa maji Shirati yako maeneo nimeambiwa mpaka leo hii wanapata maji kwa mgao. Tunataka tuhakikishe tunaondokana na hilo. Mradi wa maji Shirati upanuke upeleke maji kata ya Tai kule Nyaela, upanuke upeleke maeneo mengine ambayo kuna miundombinu, ili wananchi muweze kuondokana na changamoto ya maji.
Tuelewana vizuri ndugu zangu watu wa Rorya. Mkoma oye! Tunakwenda kushughulika na vitongoji vilivyosalia ambavyo havina umeme kwenye wilaya nzima. Daktari Samia kwa miaka yake minne ametupa bilioni 19 kwenye utatuzi wa changamoto ya umeme. Wakati inaingia vijiji 87, tulikuwa tuna vijiji karibu 14 havikuwa na umeme. Mama ameshughulika, vimekamilika. Tunakwenda sasa kuhakikisha vitongoji vilivyosalia vinapata umeme kwenye maeneo yao. Katika vitongoji 509 tumekwisha peleka zaidi ya vitongoji 200 na 278. Vilivyosalia kazi yetu sasa ni awamu hii kwenda kushughulika maeneo mengine yote mnakotoka yaweze kuwaka umeme kwenye vitongoji. Jambo hili tunakwenda kulifanya kwa nguvu, na kwa kuwa nimekabidhiwa ilani na nimesema kwenye ilani, wajibu wangu ni kwenda kulisimamia ili liweze kukamilika. Rorya oye! Rorya safi! Sasa haya mazuri yaliyofanyika na mengine tunayotegemea kufanya, nyinyi mlihitaji wakati ule, mlitaka sauti ya uwakilishi ndani ya bunge, mlitaka mtu wa kuwasemea, mlitaka mtu anayewajua na kujua changamoto zenu, mmempata. Mlitaka mtu wa kuzungumza kuitambua Rorya ni wapi na kueneza Rorya inatawaliwa na makabila makubwa, Wasuba na Wajaluo ndio wanaoiunda Rorya hiyo. Mlikosa sauti ya kusema na kuwatofautisha Wakenya kwamba Wajaluo wote ni Wakenya. Mlikosa sauti ya kuzungumza na kuwaambia wapo Wajaluo ambao ni Watanzania halisi na ni Watanzania piwa kabisa. Nimefanya hivyo ndani ya bunge, nimesimama kuwawakilisha, kuzungumza bila shida yoyote, kuwawakilisha haya makabila yetu mawili. Tunaambiwa leo tarehe 29 kwa kazi kubwa nzuri iliyofanyika, tusishiriki uchaguzi. Tusiposhiriki uchaguzi, maana yake ndugu zangu wananchi, mnakataa tusiwe na lami eneo letu la Mkoma. Tusiposhiriki uchaguzi, maana yake mnakataa tusiwe na miundombinu ya maji maeneo mengine. Msiposhiriki uchaguzi, mnakataa kila huduma na mazuri ambayo viongozi wanayasema yasifanyike. Ndio maana ya tafasiri hiyo. Nendeni mkapige kura ndugu zangu. Mpeni mama, mlipe wema kwa wema. Mnikabidhi kazi ya kuwaletea maendeleo. Kazi hiyo ninaiweza, nachohitaji ni nguvu zenu za kwenda kupiga kura. Na niwaombe sana, katika hiyo 200,000 inayotajwa na 8,000, sisi twende tukapige kura kwa kuonesha kwamba Daktari Samia lazima ashinde kuanzia 90% kwenda juu na isipungue hapo.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la 7 kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karet, kuanzia darasa la 3. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.